Jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar Mkusa Isaac Sepetu amemhukumu mfanyabiashara Abdallah Mohamed Kangoba mwenye umri wa miaka 43 adhabu ya kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana hatia ya kumuua mkewe kwa kumpiga mapanga baada ya kunyimwa tendo la ndoa usiku wa kuamkia Oktoba 3 mwaka 2013 katika kijiji cha Donge Mtambile, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mwanahabari wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Jaji Mkusa Isaac Sepetu ametoa uamuzi huu baada ya upande wa mashtaka kukamilisha kutoa ushahidi ukiongozwa na mwanasheria wa serikali Bwana Mohamed Saleh na upande wa utetezi ukiongozwa na wakili msomi Rajab Abdallah na kuridhika kuwa mshtakiwa ametenda kosa la mauaji kwa kukusudia. Akisoma hukumu hiyo kwa muda wa saa 1 na kupitia vielelezo vya ushahidi uliotolewa na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi Mkokotoni na daktari dhamana aliyefanya uchunguzi wa mwili wa marehemu, Jaji Mkusa amesema ameamua kutumia kifungu cha 196 na kifungu cha 197 cha sheria namba 6 ya mwaka 2004 ya mwenendo wa makosa ya jinai kutoa adhabu ya kifo kwa mshtakiwa. Jaji Mkusa amesema kulingana na ushahidi uliowasilishwa mbele ya mahakama, mshtakiwa amemuua mkewe kwa kukusudia baada ya kumpiga kwa mapanga kichwani wakati alipokuwa akiswali sala ya alfajiri akiwa katika tahiyatu, muda mfupi baada ya kurejea kutoka msikitini na kufanya tendo hilo kabla ya kwenda kujisalimisha katika kituo cha polisi cha Mahonda kilichopo mkoa wa Kaskazini Unguja. Akizungumza baada ya mahakama kumtia hatiani, wakili wa mshtakiwa Bwana Rajabu Abdallah amesema mahakama inapaswa kutoa adhabu yenye unafuu kwa sababu mshtakiwa bado ni mtu mwenye umri wa kuweza kuchangia nguvu kazi ya taifa na hana kumbukumbu ya kufanya makosa kama hayo katika maisha yake. Akijitetea baada ya kupewa nafasi na Jaji Mkusa Isaac Sepetu, mshtakiwa Abdallah Mohamed Kangoba ameiomba Mahakama Kuu ya Zanzibar kumpa adhabu nafuu na kueleza kwamba amewahi kuoa wake wanne na wote ameachana nao katika mazingira ya amani, na kueleza kadhia hiyo ya kumuua mkewe yeye hahusiki, kinyume na maelezo aliyoyatoa baada ya kuripoti polisi siku ya tukio. Kwa mujibu wa maelezo ya ushahidi uliotolewa katika kesi hiyo, marehemu na mumewe wamekubaliana kufanya tendo la ndoa siku moja na kupumzika siku ya pili yake, jambo ambalo mumewe usiku wa kuamkia Oktoba 3 mwaka 2013 amevunja makubaliano na kutaka kulazimisha kupatiwa tendo la ndoa kinyume na maafikiano yao na kuchukua uamuzi wa kumpiga kwa mapanga huku akiwa na ujauzito wa miezi 2 na nusu. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.